Sijui hata nianzeje kwa sababu kama kuna chama kimeua nchi yake na bila kujua ama kukujua, lakini kwa kupuuza misingi ya leadership, ni Chama cha Mapinduzi. Wakiendelea kupractice leadership wanavyo practice, civil war Tanzania haitaepukika. Ukiangalia matukio ya uchaguzi kuanzia Zanzibar, mainland, ukiangalia matukio ya kuuawa, kupotea kwa watu wengi wengi sana, ukiangalia matukio ya watu kuporwa mali, kufia magereza, ukiangalia matukio ya watu kufia katika vituo vya polisi, ukiangalia matukio ambayo hayatajwi ambayo yanasababishwa na depressions kama pressure, heart attack, simanzi ambazo zimeondoa happiness katika familia na maisha ya kila safu. Ukiangalia simanzi ya wanafunzi kwa silabasi ambazo zinawafanya kujua panzi ana miguu mingapi, lakini hawakutani na panzi Dar es Salaam ama Arusha mjini. Haya matatizo yote haya yamejengwa na Chama cha Mapinduzi. Unajua, niliangalia tukio la kumkataa yule mtu na t-shirt,
Ndio.
nikaona barua ya Shaka, nikamwambia alishawahi kuifikiria hiyo familia kwamba kuna mtu aliuawa na polisi, kwamba ameshawahi kujua kwamba Tarime kuna watu walitekwa kipindi cha uchaguzi, vijana mpaka leo hawajapatikana. Anafahamu kwamba kuna mtu aliuawa, ule mwili wa mfanyabiashara mmoja aliuawa, na mimi nilikuja kuzipata taarifa huku, aliuawa kwa sababu anaonekana alikuwa na communications za karibu na watu wa opposition. Anafahamu kwamba katika hiyo familia kuna kaka alishawahi kufungwa na akatoka jela kwa michango ya raia. Anajua kwamba Tarime kuna watu wamevunjwa mikono, wametolewa macho. Anafahamu kwamba Tarime jeshi, polisi waliingia barabarani kuibu kwa sababu ya wizi wa kura, kupora nafasi ya ubunge na udiwani. Anajua kwamba katika mkutano uliokuwa unafanyika mahali fulani Tarime wa mbunge, viongozi kwamba hawa vijana ni miongoni viongozi wa chama ambapo mbunge wao walipigwa risasi na kamera zikaamriwa ziondolewe katika jengo hilo ili waliompiga risasi wasiweze kuwa identified. Anafahamu kwamba huyo mtu aliyefanya jambo hilo, kuna mwenyekiti wake wa chama alivunjwa mguu, alafu ikaitwa press ndani ya bunge na spika akatangaza alikuwa amelewa konyagi. Wanajua kwamba hawa viongozi wa chama wamemzika Mawazo aliyeuawa mita 200 kutoka kituo cha polisi. Wanafahamu kwamba hawa vijana kwamba kuna watu wamepigwa visu Arusha, kuna mtu alichinjwa kwa kutumia chainsaw katika uchaguzi wa Arumeru, kuna watu wa visi walipigwa katika chaguzi za Ukerewe, kuna watu wameuawa, kuna watu wamekatwa, kuna gari ya mwenyekiti ilikamatwa, alafu kamera zinaonyesha watu wanamimina chumvi kwenye gari ambayo injini ikafa. Kuna watu walikamatwa hai, akawekwa chini, akatundikwa, Akatundikwa akapigiliwa misumari kama Yesu Kristo. Kuna watu wametoroka nchi, wameacha ndugu, rafiki, jamaa, makazi yao. Hivyo wanafahamu pain walizonazo watu, ya kwamba hicho kitendo kilichoonekana ni just like a comedian. Wanafahamu pain walizonazo watu. Mmeongelea hapa kuhusu trauma, Maria. Mimi Kajiado nilikuwa nampoteza mke.
Ndio,
Mimi Kajiado wakati nimekamatwa pale Bisli pale, mimi siku hiyo nilikuwa nampoteza mke wangu.
ndio,
Yaani mke wangu mimi alikuwa anakufa kabisa yani. Na alikuja kurecover miezi kama 7-9 baadaye, tena baada ya intervention ya watu watumishi wa Mungu. Hakuamini kama tunakimbia. Mtoto wangu mdogo hata akiona polisi leo hapa hapa, akiona polisi barabarani akiwa anatoka shule, ataniambia nimeona polisi wakaniangalia. Hata wakiona polisi leo, yani akiona polisi mtoto wangu mdogo huyu wa kike aliota zaidi ya miezi 6, tunauawa, tunafanyaje, tunafanyaje, tunafanyaje. Sasa hawa watu wana jambo moja, wamejipa haki na utukufu wa hali ya juu sana, kwamba wana uwezo wa kupiga alafu ukilia wanachukia. Yaani CCM inataka ikupige alafu ukilia inachukia. Kwa namna tu walivyoendesha uchaguzi wa serikali ya mitaa, ule uchaguzi ulikuwa unazua vita mitaa yote na vitongoji vyote nchi nzima, kwamba watu wanakatana mapanga, wanauana mapanga. Mungu akaepusha. Angalia Zanzibar, zile maiti watu waliopigwa. Angalia mainland, Maria.
ndio,
Rangi ya Chama cha Mapinduzi ni symbol ya mateso Tanzania, ni kama alama ya Hitler kwa Wayahudi ama Westerners. Yaani rangi ya Chama cha Mapinduzi kwa familia nyingine ni kama alama ya Hitler, ni kama alama ya Hitler kwa Wayahudi ama kwa Westerners, kwamba Wayahudi wakiona ile alama wanakumbuka watu milioni 6 waliouawa.
ni kweli
Ndio maana Kanye West alivyojaribu kufanya mzaa na ile lugha yake. Angalia jinsi ambavyo haya makampuni makubwa yalivyojiondoa katika udhamini na nembo yake. He was a billionaire just overnight, alikuwa na kitu kabisa, sababu rangi ya kwa sababu Hitler ama symbol ya Nazi ina represent mateso. Rangi ya Chama cha Mapinduzi ina represent mateso na chuki, mateso na chuki. Mimi nikiwa jela, nusura mama yangu asiongee na one of their relatives kabisa, kwa sababu hata nilipokuwa jela mama yangu alifikiri walipaswa kuachana na CCM kwa sababu mtoto wake alikuwa magereza. Sijui kama huwa wanaongea vizuri, kama wanaongea vizuri ni ile kinafiki, watu wazima wanajua kudeal na issues, lakini ana pain kubwa. Sasa watu wametesa watu sana, wameumiza watu. Fatma hapa anaongea, ofisi yao ilipigwa bomu, wamemkripo, wamemnyang'anya leseni ya kufanya kazi. Maana yake angekuwa ni mtu mjinga, afe na njaa, atembee uchi, ashindwe kusomesha watoto. Hao watu ni wakatili my dear. Yaani hao watu, unajua watu hawa watu wana Mungu anisaidie nisije nikaongea maneno kama tingo hapa kabisa.
sana.
Hawa watu ni wakatili, ni washenzi, wana roho mbaya, kwamba leo familia ambayo mtu alipigwa akauawa na jeshi la polisi, Wana pain na serikali ya chama ambacho kinatawala. Actually hiyo familia inahitaji matibabu, inahitaji therapist. Kuna chuki wamejenga hawaijui. Wewe unafikiri familia ya Mbowe pamoja na soberness ya Mbowe, do you think they happy kwamba wamewacripple kabisa economically, wakataka kuwacripple na heshima yao? Unakumbuka wakati fulani Makonda anamuita Mbowe ni drugs cartel, magazeti yanaandika yote front pages, yani mnaenda kumuita mtu ni drugs cartel, alafu mna influence na newsroom zote ziandike Mbowe ni drugs cartel. Maana yake wanakufanya jina lako linakuwa na red flag viwanja vyote vya ndege dunia nzima. Unapotajwa na gavana wa mkoa kama Dar es Salaam kwamba wewe ni drugs cartel, CIA, FBI, Scotland Yard wanachukua jina lako linakwenda kwenye international airport zote duniani, zote duniani.
Ndio.
Maana yake kila unapopita wewe unakuwa na special monitor, ama unaweza kukubani visa na familia yako inaanza kuwa kwenye red flag kwamba baba yao huyu au huyu hawa ni kingpin wa madawa ya kulevya.
Ndio.
Image mtu amejenga kwa maisha yake yote, kuanzia akiwa kijana mdogo, akaachana majukumu mengine yote na anasa zote, anapigania demokrasia. Leo mtu mmoja anaita press, unasema huyu ni drugs cartel, unaita huyu ni drugs cartel, huyu ni drugs cartel, huyu anauza madawa ya kulevya huyu. Tumetukanwa matusi yote, tumeitwa majambazi, tumeitwa wezi, watu wanapewa hela kututukana. Yaani maana yake ni kwamba kama hamko stable kama alivyosema Fatma kuja ku bounce back, maana yake image yako inakuwa ni ya kipumbavu kwenye society. Na mtu akiua image yako, ameua future yako, ameua future ya watoto wako. Hizo kazi wanazifanya kwenye vikao vya usalama wa taifa, kwenye vikao vya jeshi, vikao vikubwa vya nchi. Tunamuumizaje huyu? Mimi walinitengeneza picha Maria, sijui kama unafahamu, walitengeneza picha wakina hicho wanajua, wakanitengeneza picha chafu, siwezi kusema hapa,
Ndio. Mhm. We,
wakahakikisha mpaka zinafika kwenye inbox ya mama mkwe wangu,
Mungu wangu.
wakampelekea mtoto wangu shule. Shule hii hapa bahasha, mpelekee baba, but you can open it. Picha za kishenzi zikasambazwa. Aliyesema, aliyekuja kuniambia mimi ni aliyekuja kusema kwamba kuna picha zinatengenezwa ni mama Anna Kilango, na alimwambia Mheshimiwa Lissu, akasema jamani, mimi nimeitwa kwenye kikao hichu kia hivi, nimekuta zinatengenezwa picha na wakina Bakari nani ule walikuwa Kilombero kwa Bakari nani ule walikuta zinatengenezwa na ule alikuwa mwenyekiti wa vijana Sadifa. Nimewambia mimi siwezi kufanya upuuzi. Zile picha zikaenda zikatupwa getini mtaani kwetu, wanapita wanasambaza picha chafu za kishenzi. Mimi sikuziona kipindi nilikuwa situmii mtandao, mke wangu akaziona, anatumiwa na ndugu zake. Mama mkwe wangu mimi alikuwa hajawahi kuniambia siasa ni mbaya, pamoja na matatizo yote ambayo nilikuwa napitia. For the first time aliniambia, mwanangu, kwani ukiendelea na shughuli zako za kawaida utakuwaje? Nikaenda kwa spika baada ya kuzipata hizo picha, nikamkuta spika yuko spika Kashilila, katibu wa bunge, pamoja na Ndugai akiwa deputy speaker. Nikamwambia, Mheshimiwa Spika, kuna watu wametengeneza picha na ni wabunge humu, nimeshika bahasha. Mheshimiwa Spika akaniambia hata Wasira wanamtengenezaga, wanamchora sijui kichwa kimekuwaje nini, hata mimi wananichora. Nikamwambia mama, sio hizo. Nikampa ile bahasha. Yule mama ningemuua labda alivyotazama zile picha, nakwambia ningemuua yule mama, na nilijuta kwa nilifanya.
Maskini.
Nikaambia waliotengeneza na waliosambaza
Na aha.
You see, samahani. Kwa hiyo nitaka kumuua yule mama, baba angekufa. Nikamwambia mama aliotengeneza picha wapo humu ndani. Wakati naingia bungeni, Sadifa alikuwa amekaa siti ya nyuma, mama Spika alikuwa ameshakaa mbele kabisa kwenye siti, na nilimwambia ni Sadifa na mtu anaitwa Abubakari Asenga. Nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, mimi I will revenge. I will revenge. Nilipokuwa naingia bungeni nikamwangalia Sadifa, anamwangalia Sadifa. Actually nilikosa jiwe la kumpiga kichwani mle ndani ya bunge, yani to be honest, yani nilikuwa wakati namwangalia nilikuwa naangalia ninaweza kwa sababu it really pain me kwamba unaweza ukapeleka mpaka kwa watoto wangu ushenzi kama wa kuharibu image ya mtu. Mama Spika alitazama kwa mbali afu akatikisa kichwa kama acha. Nikaacha, nikasema hawa dawa ili tufanane maumivu, ngoja mimi nitengeneze hizi picha. Nikamwambia mke wangu ninunulie laptop. Akaniambia unataka kufanya nini? Actually mke wangu ndo alinikataza. Akaniambia don't do it kwa mtu yoyote, jinsi ambavyo mimi nimejisikia na watoto, usithubutu kumfanyia binadamu yoyote kitendo kama hicho. Wewe njoo Arusha hapa nikuonyeshe cha kufanya. Tuenda Arusha tukaprinti picha 5,000. Tukapeleka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya DC, nikaita mashehe na maaskofu, nikawakabidhi paseli zao, nikabandika kwenye gari ya mke wangu, tukaita mkutano wa hadhara. Nikasema sasa tunagawa hizi picha ili tuwafikishie au maumivu yao, tuone kama tutarudi nyuma kwenye struggle. Ni watu wanafikiria uchafu na uhuni na maumivu ya hali ya juu kwa wenzao, lakini wao, hebu imagine kwa mfano, imagine tu Maria kwamba angalia picha ambazo Chadema wameziibua chache
Ndio. Ndio. Ndio.
baada ya Shaka kutoa hiyo kauli, na ni unaweza ukafikiri kama Chadema wanafanya Photoshop, sio? Jinsi ambavyo ni matukio ni mengi, kwamba una viongozi wako wanaomba kura kwa kusema kwamba kile kikosi cha chinja chinja mimi I was a leader, na kipindi hicho yule mtoto ni kiongozi, watu walikufa, Arusha watu wameumia, watu wamepigwa visu, polisi hawachukui hatua yoyote.
Ndio.
Katika maumivu kama haya, rangi ya Chama cha Mapinduzi ni symbol ya mateso. Kwa kimsingi washukuru Mungu, hata propaganda za maumivu bado zinafanywa katika njia ya comedian. Vinginevyo haya mambo yangefanywa underground mabaya sana. Na Maria, wajue CCM kwamba uhuni wanaofanya unaweza ukafanyika vizuri sana kabisa, vizuri sana, vizuri sana yani.
Ndio. Mhm.
Yaani kwamba wanampiga Lissu risasi, wanaweza wakapigwa risasi. Mchana kweupe hivyo hivyo wanaweza wakafanyiziwa kabisa. Ni wajue kabisa hivi vitu sio kwamba vinashindikana kwa sababu wanaofanyiwa ni mapumbavu, vinashindikana kwa sababu wanaofanyiwa na busara. That's the only reason. Only reason kwamba yani hawa wanaofanya hawafanyiwi kwa sababu wanaofanyiwa wana busara. Wanasema okay, hebu let's wait, labda pengine kuna mambo yatakuwa vizuri kesho. Lakini ni familia gani haiwezi kufikiria revenge? Ni familia gani? Revenge ni kiasi gani? Ni shilingi ngapi? Revenge inagharimu nini? Hilo ngumu tu kwamba nimechoka, na kwa vile nimechoka, wacha na mimi nifanye revenge. Au wameshawahi kufikiria kwamba kuna pain ina circulate kwenye maisha ya watu katika kiwango ambacho hawezi kujua? Hivi wanafikiri ule mtu, ule mzee walimkamata wakamweka jela bila makosa, alafu amefia jela, wamemnyang'anya na hela, familia yake leo inaishi maisha ya chuki. Wamesha kuimagine kwamba hao watu siku nchi kilipuka wakawa mbele kwenye maandamano, hayo maandamano kwao hatakuwa ya kudai katiba, yatakuwa ni maandamano ya kulipa kisasi. Yaani Maria, iko hivi, unapoendelea kuumiza watu na ndio maana mimi naogopa kwamba kitakachokuja kutokea Tanzania, Kwa sababu unapoendelea kuumiza watu alafu unafikiri watu waongei, unaona watu waongei, zile hasira zinajikusanya, zile hasira zikishajikusanya, Maria, maana yake ni kwamba siku moja yatatokea maandamano ghafla, na yakitokea maandamano ghafla, wale watu kwenye family sasa, mtoto wa Fatuma, mtoto wa Lema, mtoto wa mwenyekiti Mbowe, mtoto wa Mawazo, mtoto wa Heche, mtoto wako we Maria, mtoto wa kila mtu anakuwa kwenye yale maandamano.
Ndio. Ndio.
Wao kwenye yale maandamano wanakuwa hawatafuti katiba mpya. Wao kwenye yale maandamano wamepata chance ya kulipa kisasi, na hiyo ndo unaonaga sasa watu wanajitoa mwanga, watu wanajitoa mwanga kabisa watu yaani unaweza ukashangaa. Na kujitoa mwanga sio kwenda kujilipua. Kujitoa mwanga ni ile stage ya kwamba let it be whatever, wacha iwe itakavyokuwa, sasa inatosha. Sasa wameifikisha nchi nzima, kila ukoo Tanzania ama kila familia angalau umeshaguswa na majanga ya Chama cha Mapinduzi, umepelekewa maumivu makubwa, maumivu ya kutisha, maumivu ya mateso. Kwa CCM wajue kwa hata huyo Shaka mwenye sikiza kauli zake anazoongea mbalimbali, uone chuki wanaojenga. Sikiliza kauli ya rais juzi juu ya TLS. Ukiniambia mimi ile kauli ya rais, sikiliza kauli imetolewa na mkuu wa nchi.
Ndio. Ndio.
Ni mkuu wa nchi ametoa ile kauli, maana yake ina instruction, ime create enmity kwenye baadhi. Leo kuna watu wanaonekana ni enemies. Leo kuna watu hawawezi kuingia mahali ku strike deal yoyote ile kwa sababu rais amewatambulisha before public kwamba this is an enemy of the state. Hivi vitu vinaonekana ni vitu vya kawaida, ni vitu vidogo na havipaswi kabisa kupigiwa kelele. Sasa nimeona Chacha amejaribu kufanya ufafanuzi. Ningekuwa mimi ninge ignore huo ufafanuzi. Wao wanaweza wakaomba hifadhi kwenye makambi, kwamba hali inaweza ni kwamba polisi haiaminiki, mahakama haiaminiki. Watoto wangu ni kwamba polisi haiaminiki, mahakama haiaminiki. Swali, siku kikilipuka, ni taasisi gani itatarajiwa kwamba inaweza ikarudisha confidence kwa umma? Haipo hiyo taasisi. Mahakama, rais mwenyewe kashasema iko kama iko kwenye control yake, TLS iko kwenye control ya serikali, bunge liko kwenye control ya serikali. Maana yake huna tools nyingine within the government ambayo inaweza ika bring confidence katika nchi wakati hali imetokea kuwa mbaya. Na hali kuwa mbaya ni dakika moja tu, inaweza isianzie Dar es Salaam, inaweza isianzie Arusha, inaweza isianzishwe na Mbowe, inaweza isianzishwe na Lissu, inaweza isianzishwe na mtu yoyote yule, lakini ikatokea tu ghafla na ukashangaa nchi inaharibika na nchi inakuwa ni Halo, halo.
Ya, ulipotea kidogo ehe.
Okay. Hii yote hii yote hii nchi hii imesababishwa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama tawala, kwamba wao ndo wanapaswa kuangalia nchi itakuwaje kesho na kesho.
Unasema nchi inakuwa na matabaka.
Wameignore kabisa. Yaani Chama cha Mapinduzi wameignore, hawataki kujua kesho itakuwaje, na ndio sababu hawaoni shida kuiba uchaguzi, hawaoni shida kuiba mali na kujilimbikizia tena mbele ya macho ya watu. Angalia ripoti za ufisadi, angalia ripoti za ubadhirifu, unafikiria watu wanaweza wakaona aibu? Angalia jinsi ambavyo mali za umma zinakamatwa kila kona duniani.
Kwa sababu ya kutokuwa makini katika mikataba ama ya kudharau tu sheria za kimataifa, kuwanyanyasa wawekezaji wakifikiri wananyanyasa Chadema. Sasa hii yote hii ninasema mmomonyoko umekuwepo muda mrefu sana na katika mambo makubwa sana, na hata mmomonyoko huu wameujenga katika matabaka, katika udini, katika makabila. CCM kila mara ilipozidiwa siasa iliingia katika siasa za udini ama siasa za ukabila. Magufuli alipokuwepo, alipozidiwa siasa, unaona siasa za kikanda ambazo zilishika awamu katika nchi. Leo zimeanza kutengenezwa block constituency kwa kutumia ukanda, kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Na hiyo yote hiyo ni kwamba uchaguzi kwao una kipaumbele kuliko mshikamano, kuliko mshikamano wa nchi. Kwa hiyo Maria, niseme tu ni kwamba
Ndio.
nitarudi baadaye niseme tu kwamba Chama cha Mapinduzi
Ndio.
kwa mambo ambayo kimeshayafanya nchini, hata leo wakiacha ujinga wote, ujinga wote kabisa, alafu ule ujinga ambao wameshautenda wasione una msingi wa kuombewa radhi na wasione kama wana sababu ya kupiga yuta na kujirekebisha, Tanzania haiwezi kusimama. Nimeangalia mimi uchaguzi wa UWT, Heche atakuwa anamjua Chatanda. Hakuna mwanamke mkatili kama yule. Yaani sifa ya kwanza yule mama ni mkatili, na kwamba anaweza akawa kada ambaye afikiri kabisa isipokuwa kulinda hadhi ya rangi ya chama chake kwa gharama yoyote ile, hata kama ni watu kufa. Ni sosi ya watu kufa, ni sosi ya watu kuumia sana kule katika siasa za Arusha. Ni mtu mfitini, mchochezi. Unaangalia timu zinavyopangwa, unaangalia dola inavyopangwa, unaona chama kinavyopangwa, unaona kabisa kwamba huoni mwelekeo mwepesi. Lakini sasa kama huoni mwelekeo mwepesi katika siku za usoni, nini kinakwenda kutokea? Kwamba watu watakuwa wavumilivu kipindi chote cha mateso? Hapana. Okay, kuna siku watu watachoka, ndio. Kuna siku tipping point itafika mwisho, ndio. Ikafika mwisho, hali itakuwaje? Watu wataerupt. Wakierupt, issue itakuwaje? Mtu akikutana na polisi kwa chuki dhidi ya polisi akuwaje? Mtu akikutana na jaji ama na hakimu, mtu akikutana na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Haya mambo ulitarajia vijana walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi wayaone na waanze kuepusha nchi katika migogoro mibaya ya mgawanyiko ambao kimsingi upo already. Mgawanyiko upo already, upo kabisa already, upo mkubwa sana, na chuki inaendelea kuchochewa chini kwa chini. Cha msingi ni kwamba ama cha kinachoonekana ni sahihi ni kwamba watu hawaja ignore fear. Watu wakiignore fear, hiyo nchi haipo kesho. Na wasiwasi wangu, na naomba Mungu isitokee, wasiwasi wangu ni kwamba busara inapoendelea kukosekana, wanapanga uchaguzi kwamba kwani wao Magufuli hatutashinda kama Magufuli alivyoshinda, kwamba wizi unakuwa ni kipaumbele katika elections.
Ndio.
Wanaanza kuonesha mabavu kuelekea katika uchaguzi, kwamba uchaguzi hauamuliwi tena na kura, unaamuliwa na bunduki na polisi, na watu wanajua kwamba uchaguzi unaamuliwa kwa bunduki na sio kura. Polisi wanajipanga hivyo, IGP anajipanga hivyo. Mtu anajua nikiwa mkatili nitakuwa DCI, mtu anajua nikihukumu vibaya mahakamani nitakuwa judge of court of appeal, hakimu anajua nikihukumu vibaya dhidi ya wanaharakati nitapandishwa cheo niwe judge. Sasa ubaya umekuwa ni style. Sasa ashumu hivi, siku watu wanafika kwenye point ya kuignore fear, nini kitatokea? Sasa kitakachotokea, wale wote waliofikiri kwamba usalama wao ni kuwa na namba za RPC, usalama wao ni kuwa na namba ya DCI, Usalama wao ni kuchea kikao cha mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Watu hao wote siku watakuwa watumwa katika nchi yao, wataishi kwa mashaka, wataishi kwa hofu, kwa sababu hata wazazi wa watu waliopigwa risasi wa Panya Roads ndipo na penyewe wanasema tumepata mahali pa kulipa kisasi. Kwa hiyo kimsingi watu wanasubiri ya kusema tumepata mahali pa kulipa kisasi.
Ndio.
Naomba niishie hapo.